Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana. Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu. Hey.
Mungu alipokuwa anawatoa watu Misri ni sawa na wewe unapookoka. Maana yake Mungu amekutoa wapi? Utumwani. Amen, amen. Amekutoa kwenye utumwa wa dhambi, amekutoa kwenye utumwa wa ulevi, amekutoa kwenye utumwa wa uzinzi, amekuokoa, amekufanya kuwa mwanaye. Sasa akisha kuokoa, Mungu huwa hakuweki tu. Mungu hakuokoi tu akakuacha. Anapokuokoa anaanza kukuongoza ili kukufikisha kwenye maisha yako aliyoyakusudia uwe nayo.
Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana. Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu.
Namwomba Mungu atusaidie, kwa sababu kwenye semina hii kutakuwa na kujifunza, lakini pia kutakuwa na maombi na maombezi. Ulimwengu wa roho huwezi kuubadilisha kirahisi rahisi, na ili maisha yako ya kimwili yabadilike, lazima ulimwengu wa roho wa maisha yako ubadilike. Neno linakupa ufahamu, neno linakupa imani, neno linakupa maarifa, lakini ulimwengu wa roho unabadilishwa na maombi. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupe mfano huu kabla sijaendelea. Kwa mfano, ukikutwa katika nchi ya jangwa, hakuna kisima cha maji, alafu akatokea mtu ukiwa na kiu kubwa, akakupa kopo moja la maji, au akakupa kikombe kimoja cha maji, utafurahi sana. Ukisha kunywa, baada ya kunywa utaishi kwa muda gani? Utakuwa umemaliza tatizo? Unaweza ukawa umemaliza tatizo, kiu itatokea tena, si ndio? Itakapotokea bado muko kwenye ile ile nchi yenye jangwa, maisha yako hayatabadilika. Ndio maana mtu mmoja anaweza akasema, mtumishi, mimi nikiendaga kwenye maombi nikiombewa, napokea kabisa na Mungu anafanya kitu ndani yangu, nasikia kabisa nimepona na nimefunguliwa. Lakini baada ya muda, ikipita miezi kadhaa, hali ya ugumu inarudi tena kwenye maisha yangu. Ni kwa sababu ulipewa kikombe cha maji jangwani ukanywa, lakini hukubadilishiwa mazingira. Sasa mimi sijaja kukufundisha semina ya kukupa kikombe cha maji unywe, alafu baada ya muda ubaki jangwani. Nimekuja kukufundisha semina ya kubadilisha mazingira kwenye ulimwengu wa roho, ambayo hata wakati mtumishi hayupo na mtu yoyote hayupo, utakuwa kwenye mazingira ambayo unaweza kunywa maji mwenyewe. Wangapi wananielewa ninachosema? Jina la Yesu litukuzwe. Sasa unapohudhuria semina za namna hiyo, lazima uwe na malengo, lazima uwe na kiu ndani yako, lazima uwe na malengo. Unataka kutoka wapi kwenda wapi? Na ukisha kuwa na malengo, hakuna mtu atakaye kuhamasisha, hakuna mtu atakaye kuambia njoo ndugu, njoo ndugu. Moyoni mwako utakuwa na malengo kwamba kuna mahali nataka kwenda. Haleluya! Wangapi wamenielewa? Kwa hiyo lazima uwe na malengo. Usiondoke kwenye semina hii siku ya Jumapili ulimwengu wa roho wa maisha yako haujabadilika.
Sio swala la kufurahia tu, mtumishi, nilikuwa na mkono huu unaniuma, nimepona. Umepona, lakini ulimwengu wa roho wa maisha yako umebadilika. Sio swala tu la kusema mtumishi, nilikuwa navamiwa usiku, lakini kupitia semina hii nimeona ile hali imeniachia. Okay, hiyo hali imekuachia, lakini umepata suluhisho la jumla. Ulimwengu wa roho wa maisha yako umebadilika. Nataka niwaeleze kwa umakini kabisa na mnisikilize. Yaani hali ulionayo, mwangalie jirani yako, mwambie hali ni ulionayo haijaanzia huku nje, ni kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unapopambana kwa jinsi ya nje, kwamba nataka nione nikiwa hivi, nataka nione nguvu za Mungu zikiwa nyingi juu yangu, nataka nione mambo fulani yakiwa yanatokea. Sikiliza, unaweza kuombewa hapa na nguvu za Mungu zikakushukia, zikakuangusha mpaka chini, na ukawa unasikia mpaka shoti za umeme kwenye mwili wako, lakini baada ya siku tatu, baada ya wiki, baada ya mwezi, hali yako inarudi kama mwanzo. Kwa nini? Kwa sababu hicho ulichokipata umekipata kwa jinsi ya nje, hakijaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Amen, amen. Mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa watu wa Mungu? Kwa najaribu kukupa utangulizi katika siku hii ya kwanza na kukuwekea hiki kitu ndani yako. Unisikilize. Biblia inazungumza kwenye Mithali 8 kuanzia mstari wa 17. Anitafutaye kwa bidii atafanya nini? Na wapenda wanipendao. Yeye anitafutaye kwa bidii atafanya nini? Kuwapenda na wapenda wote wanaonipenda. Lakini kwenye anitafutaye hajasema wanitafutao, amesema ani. Maana yake ni jambo la mtu binafsi, yeye kuamua kwamba nataka nimtafute Mungu. Sasa anitafutaye kwa bidii ataniona. Ukisoma kwenye ile misali utagundua kule juu alikuwa anazungumzia juu ya hekima na ufahamu, si ndio? Alafu anasema kwa mimi wafalme wanatawala na nini, anazungumzia hekima. Sasa hekima anayezungumzwa kwenye ile mithali, hekima anayesemwa pale ni Yesu, ni Yesu Kristo. Ndio maana ukisoma kwenye Wakorinto anakuambia alifanyika hekima yetu. Ukisoma kila kitabu kile cha Agano la Kale, kila kitabu kimemwelezea Yesu. Yaani ndani ya kila kitabu cha Agano, mpaka wimbo ulio bora Yesu yuko mle. Ingawa huwezi kukuta wimbo ulio bora mtu anafundisha ibadani. Na watu wanakiona kile kitabu, wengine wanasema labda kilikosewa kuweka kwenye Biblia. Wengine wanatumiaga wimbo ulio bora kufundisha ndoa. Lakini kile kitabu hakikuandikwa kwa ajili ya ndoa, kile kimeandikwa kwa ajili ya kumtambulisha Kristo. Na ni moja ya vitabu wa theolojia, na mchungaji wanajua, ni moja ya vitabu vinavyowekwa patakatifu kipindi cha Agano la Kale, kwa sababu vile vitabu vinagusa hisia ya Mungu. Kwa hiyo pale anaposema nitafutaye kwa bidii, ni Yesu pale anaambiwa. Ukimtafuta Yesu kwa bidii utamuona. Haleluya. Haleluya. Mmenielewa watu wa Mungu? Mmenielewa? Kwa hiyo weka mambo yako vizuri. Mwambie jirani yako weka mambo yako vizuri. Alafu hakikisha semina hii haukosi. Amen, amen. Hata kama una mambo mengi, weka mambo yako vizuri. Hakikisha semina hii haukosi. Kwa sababu ukikosa siku moja, ulimwengu wa roho umeacha gap katika hiyo siku. Wenzako tutakapokuwa tunaomba, mambo ya ulimwengu wa roho yanatengenezeka. Wewe ukija kusema jana sikuja, nimeona nije leo, ulimwengu wa roho kuna kitu hakijatokea kwako. Ndio maana nakusisitiza leo, hatufundishi semina ya kufurahia tu. Nilimuona Mungu, niliona mapepo yakilipuka. Sijaja hapa kukuonyesha mapepo yanavyolipuka. Umenielewa vizuri? Jina la Yesu litukuzwe. Tunajifunza semina ambayo tunaubadilisha ulimwengu wa roho. Wapendwa wangu, kuna vitu vinaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Kama ungeweza kuona, inawezekana usingekuwa unalala kitandani.
Kama ungeweza kuona, hakuna mtu angekwambia funga, ungefunga. Wala hakuna mtu angekwambia acha kitanda chako, ungekiacha. Lakini kinachokufanya uwe hivyo ulivyo kwa sababu huoni kinachoendelea. Hakuna kitu kitakutokea kwenye ulimwengu wa mwili kwa bahati mbaya. Kila kinachotokea kwenye ulimwengu wa mwili kimeanzia kwenye ulimwengu wa roho. Funika macho yako, nyanyua mkono wako juu. Sema, Bwana Yesu, jioni ya leo niko mbele zako. Ninahitaji kukusikia wewe ukisema na mimi katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Zibua masikio yangu ya ndani yapate kusikia kile unachosema nami jioni ya leo, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu unihudumie leo katika jina la Yesu. Achilia neema yako juu yangu iniwezeshe kuelewa yale unayosema nami jioni ya leo katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Asante Bwana kwa kuwa wewe upo katikati yetu, upo katikati yetu ili kutuhudumia jioni ya leo katika jina la Yesu. Amen. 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 Fungua notebook yako, chukua biki yako, andika kichwa cha somo: Ushindi dhidi ya vitu au mambo yanayoharibu mwelekeo sahihi wa maisha yako kimungu. Ushindi dhidi ya vitu au mambo yanayoharibu mwelekeo sahihi wa maisha yako kimungu. Ushindi dhidi ya vitu au mambo yanayoharibu mwelekeo sahihi wa maisha yako kimungu. Ushindi dhidi ya vitu au mambo yanayoharibu mwelekeo sahihi wa maisha yako kimungu. Kwa hiyo tunapojifunza hiki kichwa cha somo, tutakuwa tunajifunza juu ya mwelekeo sahihi wa maisha yako kimungu. Mwelekeo. Umewahi sikia maneno yanaitwa ukengeufu? Umewahi sikia maneno yanaitwa kupoteza mwelekeo? Ukisikia ukengeufu, ni neno ambalo hata aliyekengeuka anaweza akalisema, kwa sababu anaweza asijue tunapozungumza ukengeufu tunamaanisha nini. Kwa lugha nyepesi, ukengeufu ni kupoteza mwelekeo. Kupoteza mwelekeo gani? Mwelekeo sahihi wa maisha yako kimungu. Huo ndio ukengeufu. Na nyakati tunazoishi ni nyakati za ukengeufu mwingi sana. Na utanielewa nitakapokuwa naendelea kufundisha. Kazi ya mwelekeo ni kukuonyesha njia ya kufikia hatima njema ambayo Mungu alikukusudia. Kiingereza mwelekeo wanasema direction. Kazi ya mwelekeo ni kukuonyesha njia ya kufikia hatima ambayo Mungu alikukusudia duniani na baada ya kuondoka duniani. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye hana mwelekeo sahihi wa maisha yake kimungu, akiwa duniani hataweza kuifikia hatima yake njema, na baada ya kuondoka duniani Anaweza asifike kule ambako Mungu alimkusudia, kwa sababu Mungu anajua baada ya wewe kuondoka duniani unatakiwa urudi kwake. Amen, amen. Unatakiwa urudi wapi? Kwake. Kwa hiyo ukishapoteza mwelekeo hapa duniani, unisikilize, narudia hiki kipengele. Hapa duniani hauwezi kufikia hatima njema ambayo Mungu alikukusudia. Kwa hiyo unaweza kufa ukiwa hujawahi kuyafikia maisha ambayo Mungu alikusudia uyaishi ukiwa duniani. Haleluya. Swala la kuokoka ni jambo zuri sana. Ni mtoto anazaliwa. Swala la kuishi na kutembea na Mungu ni hatua nyingine. Ndio maana unaweza ukaokoka na ukabaki kwenye kanisa lako zuri, lakini usijue mwelekeo wa njia ya kupita. Amen, amen. Okay. Kupoteza mwelekeo ni kupoteza dira, maono, thamani yako, heshima yako au maisha yako. Ukisikia mtu amepoteza mwelekeo, amepoteza dira. Dira. Na ukipoteza dira, hujui kwa kwenda. Ndio maana mtu aliyepoteza dira, hata lugha tu unashindwa kumtambua ameokoka au hajaokoka. Ukimkuta kazini umuelewi elewi. Hata yeye mwenyewe hujai kusikia mtu anakuambia sijielewi elewi. Na wengi mnazungumzaga hivyo. Yaani mtumishi, yani sijielewi elewi. Usifikiri anatania. Ni kweli hajielewi elewi. Kama unafikiri nakutania, nenda kaulize familia za watu hapa waliooa au walioolewa. Waulize wametoka wapi, wako wapi, wanaenda wapi. Utasikia Mungu anajua tunakokwenda. Tumemwachia Bwana. Usifikiri ni maswali mepesi. Yaani wewe umetoka wapi, uko wapi, unaenda wapi? Ni swali gumu sana. Nenda kwenye makanisa, uliza viongozi wa makanisa. Kana wachungaji halmashauri au baraza la wazee, waulize mchungaji na baraza la wazee, mmetoka wapi, mko wapi, mnakwenda wapi? Utasikia sasa tuko kwenye ujenzi. Sijui unanielewa vizuri. Lakini kujua ile direction kwamba Mungu anawaambia mlitoka wapi, mko wapi sasa, ni wapi mnaenda, ambapo mkifika Mungu atasema sasa ninyi mmeyaishi mapenzi yangu yote. Sio rahisi. Na shetani atakuacha, yani kukemea wala hana shida na wewe. Shindwa na kanyaga pepo kushoto, anakutizama tu. Unakemea pepo anakuona tu, lakini hata kuruhusu ujue mwelekeo sahihi wa maisha yako. Ndio maana unaweza ukakutana na mtu ameokoka, ukimuuliza we ni nani, anakutolea macho. We ni nani? Mwingine akijitahidi kukujibu atasikia mimi ni mtumishi wa Mungu. Utamwambia hata mawe ni mtumishi wa Mungu. Mbona Mungu anaweza kutumia hata nyasi? Hata nyasi ni mtumishi wa Mungu. Hata hewa hii tunayovuta ni mtumishi wa Mungu. Sasa we ni nani? Mimi ni mimi. Au unamuuliza we ni nani? Mimi ni Ana. Unaelewa maana yake? Yaani kama tu hata kujijua ajijui. Huyu atajua anatakiwa kwenda wapi? Kwa mchungaji hapa alikuwa anasema Wakristo ni kama wamelewa. Sio wamelewa, hawajui kwa kuelekea. Kwa wanatesti mitambo, wakiingia huku inalipa hailipi. Anageuka. Hawaelewi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi wananielewa? Jina la Yesu litukuzwe. Kwa hiyo mtu aliyepoteza mwelekeo hana uchaguzi Wala hana maamuzi sahihi. Ni mtu asiyeweza kufanya uchaguzi sahihi wala maamuzi, na ataendeshwa na mazingira na hali ya sasa. Yaani yeye anaendeshwa na mazingira au na hali zinazotokea katika ulimwengu wa mwili, ndizo zinakuwa zinamwendesha, hana mwelekeo, na ndizo zinazomtengenezea lugha. Akiumwa utasikia ukimsalimia, habari ya leo, afadhali ya jana, nina ugonjwa unanisumbua. Yaani hajui, mazingira na hali zinazomkuta ndizo zinakuwa zinamwendesha. Lakini mtu anayejua mwelekeo, hata akilala njaa, ukimsalimia asubuhi ni kama kashiba jana. Kwa nini? Kwa sababu anajua anakokwenda. Hii njaa anayolala leo ni ya kitambo tu, kuna mahali anaenda. Anajua kuna mahali anaenda. Ukimkuta anaumwa mpaka anatetemeka hivi, unamwambia haba, hali yako pole sana, anakwambia namshukuru Mungu. Kwa nini? Anaona uzima, anaona mahali anapoenda sio mahali pa kuumwa umwa. Jina la Yesu libarikiwe. Hasa asiyekuwa na mwelekeo, ukimkuta afadhali umekuja. Unaelewa vizuri? Haoni anako kwenda, hana mwelekeo. Kwa hiyo hata maamuzi yake, watu wa namna hiyo, maamuzi yao wanafanya vitu kwa kuona leo, mazingira yanayomzunguka na hali inayomzunguka. Utasikia tu nikaamua nifanye hivi, ase nikaamua tu. Sasa anaona ameamua vizuri, kumbe ni mazingira yanamuendesha. Watu wa namna hiyo, hata akipita mahali watu hawajamdharau, utasikia wananidharau sana, wananidharau sana. Yaani anafika mahali anaanza vile anavyojiona, anafikiri na wengine ndivyo wanavyomuona. Watu wa namna hiyo hawajui wanakokwenda. Akisikia habari mbaya anaishia hapo, hawezi kuendelea. Kwa nini? Kwa sababu hana mwelekeo. Lakini Mkristo au mtu mwenye mwelekeo, kwanza utaona anavyotembea kwa kujiamini. Ukimwambia unakufa kesho, haoni kifo ndani yake. Umemwekea mipira ya oksijeni, ukifikiri anaenda kukata roho, kwanza yuko kwenye oksijeni, alafu haoni kifo. Anaona miaka mitatu ijayo akiwa anafanya kitu fulani. Wewe unayefika pale, mwe tumuombee, anaweza kaloka kaondoka usiku wa leo, yeye anatabasamu kwenye oksijeni. Sasa mweke mwenzangu na mimi kwenye oksijeni, atakonda siku mbili. Akitoka mle hivi, nimepona jamani, nimepona, sijafa bado. Jina la Yesu libarikiwe. Wangapi wananielewa? Unacheka lakini unanielewa. Ukinielewa huku mwanzoni hautapata shida huko mbele. Mtu wa namna hii aliyepoteza mwelekeo hawezi kufanya tathmini, wazungu wanasema valuation ya maisha yake. Yaani alivyoishi jana kashasahau aliishije jana. Ukimuuliza wiki iliyopita ulikuwa unaishi namna gani, anakuambia wiki iliyopita mtumishi, hata sijui niliishije, ila namshukuru Mungu tu kwamba nipo leo. Hana tathmini. Atathmini nini wakati hana mwelekeo? Kwa hiyo ukiona wewe unaishi tu kiholela holela, hamna tathmini kwenye familia na watoto wenu na mume wako, yani mnaishi tu kwamba saizi tuwapeleke watoto shule, saizi yani kila watu wa namna hii wana maamuzi yale ya kukurupuka tu. Akiamka asubuhi leo Mwanjelwa amefika Mwanjelwa, ulikuja kufanya nini? Chochote nitakachowaza hapa Mwanjelwa nitakifanya. Mawazo yatakayomjia yoyote pale ndio ayafanye. Kwa hiyo hawezi kutathmini maisha yake, iwe ni maisha ya kiroho au ya kimwili au ya kiuchumi au ya kihuduma, hawezi. Kwa sababu hana mwelekeo, atatathmini kuanzia wapi? Mwingine anachofurahia tu ni vile kwamba akiomba anaona nguvu za Mungu, basi hana mwelekeo. Haleluya. Na Mtu wa namna hii anasahau alikotoka, hawezi kujua alipo wala anakokwenda. Yaani kuna mahali anatoka, ametoka, lakini anasahau. Hawezi kujua alipo wala anakokwenda. Ninachotaka ufahamu hapo ni hatari kupoteza mwelekeo. Ukipoteza mwelekeo, wewe unakuwa ni mtu wa vyovyote. Unamfahamu mtu wa vyovyote? Wazungu wanasema nani selective. Unakuwa ni mtu wa vyovyote. Binti aliyepoteza mwelekeo hana uchaguzi. Hata mke aliyeolewa aliyepoteza mwelekeo anakuwa wa vyovyote. Yaani anasahau kwamba mume wangu anavaaga suruali gani. Kwa suruali yoyote anayoiona anasema au ni mume wangu na huyu naye. Anakuwa wa vyovyote. Haleluya. Mnanielewa watu wa Mungu? Ninaposema wa vyovyote, kama ni maisha, yeye ni wa maisha yoyote. Yaani analizika na vyovyote. Madeni yakimjaa moyoni amelizika nayo. Na anatembea anajiita na anaona sifa. Mimi ni wa madeni tu, mimi ni wa madeni. Na ukizungumza kesi ya madeni, ndio kesi iliyoko kwa Wakristo. Yaani wamebaki tu kuandika t-shirt mgongoni, nadaiwa mpaka nimejisamee mwenyewe, sina mpango wa kulipa. Amebaki tu kuprint hiyo t-shirt ya kwamba nimeamua kudhulumu kimya kimya kwa sababu wanaonidai hawanifuatilii. Mkristo akikopa akakuta hafuatiliwi, anajisamee kimya kimya. Alafu akija ibadani, twaelekea mbinguni. Ukifika mlangoni mbinguni utaambiwa we ulishadhulumu mtu, kalipe deni la watu. Sasa narudije? Ndio muda wako ulishaisha wa kuishi duniani, njia ni hiyo. Hujasoma Biblia, wazurumaji wote ni wapi? Muulize jirani yako, wewe hujadhulumu wewe? Anasema lakini ilikuwa 1000 tu, yani buku tu mtumishi, buku tu. Sasa ya kwako. Haleluya. Haleluya. Ukigusa penyewe hawezi kupiga vigelegele. Sasa wengi wamepoteza mwelekeo. Hivyo vitu vidogo vidogo ndivyo vinavyokuondoa kwenye mwelekeo. Na unadharau, unafikiri ni kawaida, unajikuta umekuwa wewe wa vyovyote. Maisha yoyote unakubaliana nayo na unalizika. Kwani kuna shida gani bwana? Kwani kuna shida gani? Ujue umepoteza mwelekeo. Muulize jirani yako, umepona wewe? Haleluya. Alafu baadaye unakuja kanisani unasema, yani naonewa mtumishi, mimi nafunga siku 7. Lakini nashangaa kwa nini nashambuliwa hivi? Yaani nikilogwa nalogeka. Lakini nimeokoka. Sasa umeokoka, unapoteza njia. Kwenye ulimwengu wa roho pia kuna njia, kuna mahali ni restriction. Don't pass this way. Usipite hii njia, pita hii. Wewe unatanga tanga. Unajua kuna watu niliwahi kuambia sehemu, unaweza ukakuta mtu amepiga suti huku kwenye ulimwengu wa mwili, yani amekaa namna hii, kumbe kwenye ulimwengu wa roho anaokota makopo. Yaani zezeta kabisa liko linatanga tanga. Mwilini huku anasema tumpate wapi mama kama huyu? Umependeza mwenyewe. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho unaokota makopo. Yaani hujui lolote, yani zezeta, 0 plus 0. Haleluya. Kama nafikiri na watania, waulize wamama wa kibiblia. Wamama wa kibiblia alikuwaga akizaa mtoto, anajua mpaka hatima ya mtoto. Anajua kabisa huyu mtoto niliyemzaa Mungu ameniambia nimpe jina fulani. Waulize wamama hao walokole hao. Waulize watoto waliowazaa kama hata wanajua wamebeba nini. Utasikia yule mwanangu naona anapenda penda, anapenda penda, unajua anapenda penda kama kuhubiri, anapenda penda kama kucheza mpira. Unamuuliza, kwani Mungu amesemaje kuhusu watoto wako? 0 plus 0.
Fikiria kama mtoto uliyemzaa mwenyewe huwezi kujua, wewe utaweza kujijua sasa? Hapo sasa ndio pamekuwa pagumu. Alafu hapo unasikia kanisani, wamama ni jeshi kubwa, nyinyi jeshi kubwa, jeshi hoi. Haleluya. Jeshi kubwa we mama. Alafu mtoto akiharibika, amekuwa mtu mzima, ameanza kuvuta bangi, ndio unasikia yani mwanangu ananitesa. Ukimuuliza, hebu tuambie mama, huyu mtoto wakati mimba imetungwa Mungu alikuambia nini? Sijui. Hujawahi ota hata ndoto Mungu akakuotesha huyu mtoto atakuwa nani? Ili tuanzie hapo, kwa sababu hata tukimkomboa, tukimtoa kwenye bangi, tutamwambia Mungu, tutamdai kwa jina gani kwamba huyu mtoto alitakiwa kuwa nani? Mama aliyezaa hajui. Alafu akija hapa anasema raba baba rimamanda rindondondo rikandarabase. Unasema wewe mama, acheni mbwembwe nyi wa mama. Unasema nina mama wa kiroho. Kumbe zilo kwenye ulimwengu wa roho anatangatanga tu. Chenga. Wamama mpo? Haleluya. Mnatabasamu lakini si ndio mnaelewa? Ndio anauma hayo. Kwa unakuta watoto wamepoteza mwelekeo, kumbe tatizo sio watoto. Sio watoto. Ukienda kumuuliza mama, tuambie, Rebeka alijua kwamba tumboni mimba inanisumbua kwa sababu nimebeba mataifa, na mkubwa atamtumikia mdogo. Na ndio maana baada ya kujua hakumweka Esau karibu, badala yake akamweka Jakobo karibu. Baba Isaka hakujua, lakini mama alijua. Akajua watoto mimi siwachukii na wapenda, lakini Mungu ameniambia ya kwamba huyu mdogo ndiye atakayetumikiwa. Haya ni mataifa mawili. Haleluya. Na Biblia inasema hivi, akamweka Jakobo karibu. Siku ile akawa mama watu wanaangalia, alijua baraka ziko kwa baba. Yule atakayebarikiwa ndiye atakayebeba hiyo hati. Akasikia mzee anamwambia Esau, kanitafutie nini? Chakula, nije nile ili nikubariki. Mama akasema huyu mzee hajui, pamoja na kwamba Esau alitangulia kuzaliwa, lakini Mungu aliniambia toka wakiwa mimba hawa, huyu mdogo ndiye anayetakiwa hizo baraka na sio huyu. Mama yangu wewe, wale watoto wako wale watano yupi unamjua? Anaombea tu mtumishi, na wafunika kwa damu ya Yesu, shetani asiwaguse. Sasa hao asiwaguse ni wakina nani? Mama yake na Samson alijua, aliyemzaa Yesu pia alijua. Haleluya. Wangapi wananielewa? Wamama mpo hapo? Bwana Yesu asifiwe. Fungua Biblia yako, fungua Biblia yako. Fungua Biblia yako, Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati ile sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Wewe utaandika wa kwanza mpaka wa 37. Mstari wa kwanza mpaka wa 4. Najaribu kukupa utangulizi huku mwanzoni. Ukielewa utagundua ni kwa nini unatakiwa kumtafuta Mungu sana kwenye semina hii. Kumbukumbu la Torati 2:1 mpaka 4. Biblia inasema, Kumbukumbu la Torati 2:1 mpaka 4. Kumbukumbu la Torati 2:1 mpaka 4. Biblia inasema, ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu, kama alivyoniambia Bwana. Tukawa kuizunguka milima ya Seiri siku nyingi. Bwana akanena akaniambia, Mlivyouzunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini, nawe waagize watu uambie, mtapita kati ya mpaka wa ndugu zenu wana wa watu. Uambie mtapita kati ya mpaka wa ndugu zenu wana wa Esau waketio Seiri, nao watawaogopa. Basi jiangalieni nafsi zenu sana. Haleluya. Ukiendelea mstari wa 5 anasema msitete nao, kwa maana sitawapa katika nchi yao kamwe. Sasa nisikilize kwa makini. Huu ni wakati ambao wana wa Israeli walishatoka Misri, wamekombolewa, sawa eh? Wameokolewa kutoka wapi? Misri. Na walipookolewa kutoka Misri, wakasafiri na Mungu, wakafika mahali wakamkosea Mungu. Amen, amen. Na walipomkosea Mungu, moja ya kitu Mungu, adhabu moja aliyowapa ni ya kuzunguka mahali pamoja kwa siku nyingi, mpaka wale waliotoka Misri wazeeke na wafie hapo. Kwa sababu aliwaambia nitawaua ninyi, hamtaingia Kanaani. Kitu gani nataka ujue hapa? Mungu alipokuwa anawatoa watu Misri ni sawa na wewe unapookoka. Maana yake Mungu amekutoa wapi? Utumwani. Amen, amen. Amekutoa kwenye utumwa wa dhambi, amekutoa kwenye utumwa wa ulevi, amekutoa kwenye utumwa wa uzinzi, amekuokoa, amekufanya kuwa mwanae. Sasa akisha kuokoa, Mungu huwa hakuweki tu. Mungu hakuokoi tu akakuacha. Anapokuokoa anaanza kukuongoza ili kukufikisha kwenye maisha yako aliyoyakusudia uwe nayo. Mungu hamtoagi mtu utumwani alafu akamwacha hewani. Anapomtoa utumwani anamuhamisha ili amuingize mahali pa maisha aliyomwandalia. Ndio maana alipomtoa Israeli Misri, akaamua kutembea naye jangwani, akatembea naye. Angalia lengo la Israeli, Mungu alitaka wafikishe wapi? Lengo la Mungu ni kuwafikisha Israeli Kanaani. Watafikaje Kanaani? Maana yake yeye ndiye wa kuwapa mwelekeo wa mahali kwa kwenda. Na ndio maana unaona alipowatoa Misri, Biblia inasema wazi, alikuwa akiwaongoza mchana kwa wingu. Amen, amen. Kwa hiyo Israeli walikuwa wanaona wingu linaelekea wapi, huko ndiko wanafuata, lakini usiku kwa nguzo ya moto. Kwa nini alikuwa anawaongoza? Ili kuwapa mwelekeo sahihi wa maisha yao, kule wanakotakiwa kufika, kule wanakotakiwa kwenda. Na Biblia inasema hivi, unisikilize. Walipokuwa wamekosea, wakafika mahali, amen, mahali panaitwa milima ya Seiri. Milima ya Seiri. Anasema walipofika milima ya Seiri, Musa anazungumza, anasema tukawa tunaizunguka ile milima kwa siku siku nyingi. Yaani wako round pale pale, wanazunguka pale pale. Siku zinaenda. Akamwambia mimi nimeokoka Bwana, nina miaka 20 kwenye wokovu. Yuko pale pale. Miaka 20 mtumishi, yaani mimi nanena kwa lugha mpaka chumba kinawaka moto, lakini yuko pale pale. Kiroho pale pale. Kiuchumi ndio kabisa usiseme. Kifamilia mpaka kichwa chake kinamuuma, yuko pale pale pale. Anazunguka. Sasa angalia hawa ndugu wakawa wanazunguka mahali pamoja. Angalia ile neno inayosema, Bwana akaniambia mlivyozunguka mlima huu vyatosha, geukeni. Angalia lile neno, geukeni upande wa kaskazini. Lile neno upande wa kaskazini, maana yake anawapa direction ili muweze kutoka mahali mlipozunguka pamoja. Fuateni mwelekeo wa kaskazini. Huko kaskazini ndio mtaanza safari ya kwenda mahali ambapo niliwakusudia. Kwa hiyo unaweza ukakaa mahali pamoja ukasema Mungu ameniacha, kumbe Mungu hajakuacha. Kuna mwelekeo hujapokea kutoka kwa Mungu wa mahali kwa kwenda ili ufike mahali pa maisha ambayo Mungu alikukusudia. Ngoja nikwambie, ninapozungumza maisha ambayo Mungu alikukusudia hayatakuja kama miracle. Pokea maisha, nimepokea. Hakuna. Lazima akupe direction. Haleluya. Sijui unanielewa ninachosema.
Lazima akupe nini? Direction. Mwambie jirani yako direction. Anawaambia geukeni upande wa kaskazini. Na wale wanaosoma wanajua vitu vinavyoonyesha upande ni vitu gani. Tunajua ni compass direction. Tunajua ni ile dira, kile chombo ambacho kinakuwa kina mishale kama mingapi? Minne, si ndio? Ndio ambacho huwa kinaonyesha kaskazini, kusini, mashariki. Hasa anaposema geukeni upande wa kaskazini, maana yake walikuwa wamezunguka muda mrefu. Sasa Mungu anawapa mwelekeo mpya, anawapa mwongozo mpya. Unapokuwa umekaa mahali muda mrefu, usianze kuomba kwamba Mungu niinue, Mungu niponye, Mungu nifungue. Mwambie Mungu, nataka new direction, nataka mwelekeo mpya wa kutoka hapa ili niende mahali ambapo wewe ulinikusudia. Jina la Yesu libarikiwe. Wewe unaishia kusema unajua niko pale pale mwaka kwa mwaka. Yaani mtumishi wa Mungu, yaani uchumi wangu nina vita. Naona lugha za kiroho hizo. Mtumishi, nina vita sana. Vita gani ndugu? Yaani niko pale pale. Nikapata shamba, si nikalima. Maji akaja akafunika mpunga wote. Yaani mimi nina vita. Sijui unanielewa. Unagundua huyu mtu amekosa nini? Direction. Amekosa mwelekeo. Na ndicho kinachogharimu kanisa la Mungu. Kuna watu wanafikiri, nikishaokoka tu basi nakaa nanyosha miguu namna hii, haleluya, hosana, nanyosha, mambo yataanza kwenda yenyewe. Unadanganywa. Ukishaokoka unahitaji kujifunza neno la Mungu ili ujue direction ya kutembea. Ndio maana hata kama ni kwenye ndoa yako au familia yako, ndoa yako haitafanana na ya rafiki yako. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anataka kukupa mwelekeo wa peke yako ili ndoa yako iwe salama, ufikie mahali ambapo Mungu alikukusudia kufika. Usipoujua mwelekeo utakuwa unaiga. Ukiona hao wanacheka na unasema kweli. Ukienda kuchekesha nyumbani ya vinogi. Oh. Sasa mbona mimi havinogi? Lakini nimeenda kwa rafiki yangu nikakuta vinanoga, yani wanaitana my dear, my sweet, na unarudi nyumbani umejifunza my dear, my sweet, mke wako anakushangaa tu. Havinogi. Haleluya. Wangapi wananielewa? Kwa sababu wewe unataka uige. Havinogi kwa sababu sio vya kwenu. Haujajua mwelekeo. Kwa unajaribu kwenda kwenda. Ndio maana unasikia mtu anakuambia tunajaribu jaribu mtumishi. Nione kama haya mambo yatakubali. Wewe angalia hapa, muulize jirani yako, kazi unayofanya ni kazi gani? Muulize. Mwambie uliitoa wapi? Utasikia niliona fulani alinishauri akasema inalipa. Na mimi nikaenda kulianzisha. Sasa ukipata hasara kwa nini unamlalamikia Mungu? Sio ndio ukamlalamikia aliyekuonyesha. Yaani siku hizi napata hasara mtumishi, nimeamua kutoa na sadaka, naambatanisha na maombi yangu na sadaka, ifunguke haifunguki. Kwa taarifa yako. Haya yampendaki. Mtumishi, sasa nimekuja kwenye maombi, ifunguke, ifunguke. Nimeanza kuuza vitenge, ifunguke. Kumbe direction ya Mungu ilikuwa wewe sio kuuza vitenge, ilikuwa kuuza mchele. Sasa kumbe wewe utakuwa unajumua mpunga huko unakoboa unauza michele hapa. Alafu watu wanaongozana kukufuata, mama mchele, mama mchele, mama nani. Watu wanaleta pesa zao wana invest. Wewe umeenda kufungua vitenge. Alafu Mungu anashangaa. Vitenge na wewe mbona hata hauko kwenye bajeti hii? Sema haleluya, napasua miungu inayoharibu. Leo tunaenda kupasua. Mama, watu wanafunga mpaka kitenge, napasua. Ana Mungu anashangaa unapasua nini? Haleluya. Jina la Yesu litukuzwe. Wangapi wananielewa ninachosema? Hivi umewahi kuona wakati wa kina Musa wamekosa maji jangwani, si wangeanza kusema Yaani sasa tunaenda kufa, tunafanyeje? Wasingefuata mwelekeo wa Mungu, wao wangeenda kuanza kusema chukueni sululu, hapa lazima tuchimbe mpaka tutakuta maji. Wangechimba siku hiyo, afu wangekaa pembeni, maji hayaji, itakuwa ni vita hii, tuanze kuvunja. Sasa Mungu naye anashangaa, wanavunja wakati mimi ningewaambia tupiga jiwe, maji yatatoka. Wao wameanza kujichimbia visima. Kufu, kufu, kufu. Kwa nini mnachimba visima? Tunakumbuka Ibrahim baba yetu alichimbaga visima akapata maji. Kwa hiyo na sisi lazima tuchimbe visima. Si tumekosa maji. Tumesikia historia baba yetu yeye aliwahi kuchimba visima na anashika sururu. Kutu kutu kutu. Kumbe hawajui Mungu sio wa kanuni moja. Wao Mungu alitaka Musa ashike fimbo apige tu mba maji. Wewe unaanza kuchimba na sululu, utachimba mpaka mgongo unatokea. Yaani mtumishi, vita ya kiuchumi imenibana sana. Umechukua sululu unachimba visima jangwani. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo lazima ujue unatakiwa kuwa na mwelekeo, na nitakueleza kwa nini uko hivyo ulivyo. Maana yake kuna vitu hapa vile ambavyo unatakiwa kuvishinda. Mama, ukivishinda hivi vitu, kuna picha itakuwa clear kwako, wala hutababaika. Watu wakisema mbona hatukuelewi, wewe unajielewa. Nimeonyeshwa Bwana anataka nielekee huko. Nimeonyeshwa Bwana anataka niende huko. Alafu ukienda mahali Bwana amekuonyesha, utakuwa unatishiwa tu na zile taarifa na yale majitu, lakini vita yoyote utakayokutana nayo ambako Bwana amekuonyesha, hupigani wewe, anapigana Bwana aliyekuonyesha. Lakini ukienda mahali ambako unajiendea wewe, vita hapigani Bwana, unapigana wewe. Ndio maana una Roho Mtakatifu, lakini wakikupiga mtama unajikuta umepiga kisogo chini. Nimeangukaje? Yaani vita kubwa umejiendea mahali ambako Bwana yupo. Vita sio ya kwako, vita ni ya Bwana. Vita inakuwa ya Bwana unapoenda mahali Bwana yuko. Nilimpenda mpaka mwanasiasa mmoja, nikasema hadi huyu mwanasiasa ana akili. Alikuwa anamwambia mke wake eti mke wangu, kikinitokea chochote wewe endelea mbele, usirudi nyuma. Unajua mimi sio mwanasiasa, lakini nilikuwa naangalia ile neno nikasema huyu mtu alitoa wapi akili hii? Anamwambia kikinitokea chochote endelea mbele. Mke wake akamwambia nitawezaje kukaa na watoto? Nitawezaje peke yangu wewe ukiwa haupo? Yule mwanasiasa akamwambia uko utakako kwenda utamkuta Mungu uko. Nilishangaa sana. Eti mimi nisipo, lakini uko utakako kwenda utamkuta Mungu. Unajua nilishangaa. Nikasema hii kauli ndio ningekuwa naisikia kwa wamama wa kiroho, ningekuwa naisikia kwa vijana wanaosali kwamba kuna mwelekeo Mungu amenipa huko ninakokwenda, hata yainuke makwazo, lakini Bwana atapigana na hayo makwazo. Kwa nini? Kwa sababu yuko mbele yangu. Unafikiri kwa nini Israeli walikuwa hawakwami? Walikuwa wanafuata mwelekeo wa nani? Kwa akifika mahali wanakutana na kikwazo, bahari ya Shamu. Hey, ndio tunakufa sasa. Mungu anasema hakuna kufa, kwa sababu hii njia hamkupita nyinyi, niliwaonyesha mimi. Kama niliwaonyesha mimi, hapa hapa bahari itapasuka. Sasa wewe unakutana na jambo gumu, unasema Mungu, hii ni bahari ya Shamu, pasua. Anakuambia nani alikwambia upite hiyo njia? Sasa kwa kuwa usikii na wewe ni kiziwi, unaendelea tu, napasua bahari ya Shamu, nang'oa milima, naachilia fimbo. Fimbo ni neno la Bwana, naachilia fimbo, ewe bahari pasuka. Ndio kwanza bahari nakwambia hapasuki mtu. Alafu unasema Mungu anisikii, Mungu anisikii. Mungu naye anakuuliza, kwani wewe hiyo njia nani alikuonyesha? Israeli mimi ndio niliwaonyesha, na wewe umepita hiyo, nani kakupa? Biblia inasema yote yawezekana kwa imani, kwa imani, kwa imani. Naye Mungu anakutizama tu, yote yawezekana kwa imani, lakini njia uliyopita nani kakupitisha? Ndio sababu watu hawajiulizi maswali ya namna hii. Unasema mtumishi, mambo yamekuwa magumu sana. Huko ulikopita nani alikupeleka?
Lazima ufuate mwelekeo wa Mungu. Hawa watu walipoambiwa geuka kaskazini, hawakuendelea kuzunguka pale tena. Unajua kwa nini walitii kuzunguka pale? Kwa sababu walikuwa wanafuata wingu. Wakitaka kuondoka wanajikuta wingu linawaambia zunguka tena hapa hapa. Akitaka kuondoka wingu linawaambia zunguka tena hapa. Ilipofika muda Mungu akasema mmezunguka inatosha, elekeeni upande wa kaskazini. Maana yake nawapa mwelekeo mpya. Natamani kwenye semina hii wale watakaozulia Mungu awape mwelekeo mpya wa maisha yao. Yaani haya ndio maombi yangu, kwamba Mungu akupe new direction, akupe mwelekeo mpya, sio mwelekeo ambao umeubeba wewe, lakini Mungu akupe mwelekeo mpya. Na nina uhakika utauona tu, kwa sababu hakuna kinachoshindikana kwa Mungu. Kuna vitu unaona ni vizito kwa sababu umevibeba wewe, hajabeba Mungu. Unanielewa vizuri? Kuna vitu unaona ni vigumu sana kwa sababu umevibeba wewe, hajabeba nani? Akibeba Mungu hakuna kitu kizito juu yako. Haleluya, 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 haleluya. Hivi unafikiri Daudi kwa nini alikuwa na ujasiri wa kumwambia nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, na Israeli wote wapate, na watu wote dunia nzima ipate kujua yuko Mungu Israeli? Unafikiri kwa nini alikuwa na ujasiri wa namna hiyo? Sio kwa sababu anaye Mungu. Hata wale waliokuwa wamefyata mkia walikuwa na nani? Tena na wengine walikuwa ni mashujaa kuliko hata yeye, lakini walifyata wakakaa hapo. Sauli na ujasiri wake kakaa chini. Anatokea kijana mdogo anamwambia, we mzee, mimi nina CV, wewe usijui tu. Kabla mimi sijaja hapa nishauaga madubu. Wewe unamjua dubu? Wewe unakaa tu Ikulu, unamjua dubu? Sauli akasema, unaongea unasemaje? Nishaua dubu. Ehe, kingine hata hawa simba hawa simba mara nyingi tu wakitaka kushika kondoo na mkamata simba na mnyonga pale pale. Sauli akakatazama kanakozungumza akasema, kwa hii CV mwanangu, nenda na Bwana awe pamoja na wewe. Sasa unajiuliza swali, kama yeye alijua Bwana anakuaga pamoja na yeye, kwa nini yeye asingeenda? Kwa nini yeye asingeenda? Lakini anamwambia Daudi, nenda na Bwana yuko pamoja. Jina la Yesu libarikiwe. Ule msukumo uliokuwa ndani ya Daudi haukuwa wa kawaida. Ni Mungu anamuonyesha, nenda usiogope, nenda usiogope. Ndio maana unaona Daudi anaposimama anasema, mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi ambaye umeyatukana majeshi yake leo, na dunia nzima wajue yuko Mungu katika Israeli, kwa sababu vita ni ya Mungu. Mungu atakuua mikononi mwangu, sio mimi nitakuua, Mungu atakuua. Alafu anamwambia nitakukata kichwa. Hivi inakuja akilini, mtu anayesema nitakukata kichwa hana panga. Wewe umeshika panga, alafu yeye anakuambia nitakukata kichwa. Yaani hapo ndio utamuona Mungu alivyo mzuri. Ukifuata mwelekeo wa Mungu, wakati mchawi anasema tutakuua, tutakulaani, wakati watu wanakodisha wachawi kama kipindi cha kina Balaam, Balaki anamkodisha Balaam, anasema nilanie hao watu. Mtu anasema naenda kulaani hii familia, kuanzia leo waanze kubabaika, waanze kuhangaika. Wakati ameita mtu wa kulaani, wameinua madhabahu zao saba. Biblia inasemaje? Mungu akatokea akamwambia, we, kumbe hadi wachawi wanaweza kutumiwa na Mungu. Mungu akamwambia, we unaweza kuwalaani watu wangu, unataka kufa. Sasa ukienda pale nenda kawabariki na sio kuwalaani. Sasa yule ndugu ametoa na madhabahu zake pale, anasema namkomesha sasa, alina matingo, ngoja nimnyoshe. Anafikiri anawapiga Israeli, akakuta mtu aliyemkodi na amempa ujira wa uganga, anasema hey, kama Bwana amebariki, mimi ni nani hata nitangue neno la Bwana? Jina la Yesu libarikiwe. Nyinyi Wakristo mnaelewa kweli? Ukifuata mwelekeo wa Mungu hakuna kitu kitakachokuzuia njiani.